Kurasa zake za mitandao ya kijamii ameweza kumjibu Diamond Platnumz kwa yale yote ambayo aliyazungumza. Sasa Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare moja kati ya picha ya wafanyakazi ambao wamepigika vibaya mno na kutanguliza maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: wanatakiwa wasomeshe watoto, wawatibu, mlo wa familia na mengineyo. Hawawezi kusema watu hawa hawajitumi, hawafanyi kazi, wavivu. Tena ukute wanafanya kazi ngumu kukuzidi. Hiyo serikali unayoitetea bado itamtaka tozo, kodi na itapandisha bei ya chakula atakachonunua kwa familia. Akaendelea kwa kusema ya kwamba kwa nini mtu huyu asilaumu serikali? Akaweka na emoji, akaweka na alama ya kuuliza. Wakati wao ndio master plan wa maisha ya Watanzania, wao ndio wana jukumu la kutengeneza mifumo rafiki kuwakwamua hao machiziboti hapo. Na wako wengi, hao ni mfano tu, na wengine wamesoma lakini still nyama ngumu. Akaendelea Roma kwa kusema ya kwamba wapo wanaojipambania kufungua biashara zao and still serikali inawarudisha nyuma. Well, luck for you all, Mungu amewabless riziki, keep shining homes. But mlikuwa mna chance kubwa ya kuaddress ujumbe wenu kwa busara. Akaja pale sasa kuwaelekeza jinsi ambavyo walibidi kusema ili mradi watu wawaelewe. Akasema kwamba simple tungeweza sema thank God I come from a tough background but now I have made it. Be inspired, work hard and pray. Akaja kwenye upande wa caption akaandika ya kwamba unaona hao mahomeboys wanaamka asubuhi saa 12 wanaenda kupiga mzigo kiwandani mpaka saa 12 jioni. Kwa siku wanaingiza shilingi 5,000 hadi 7,000 kila mmoja. Watu hao wana familia, mke na watoto na ndugu wanategemea. Ndugu wote wanatolea macho hilo kono la nyani. Nikamwona pale kwenye upande wa comment Rosalia alikuja kucomment, nikamwona Steve Sativa naye alikuja kucomment. Kila mmoja akawa amecomment kwa the way ambavyo yeye ameelewa na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Sasa wewe kipi ambacho umeelewa kitu ambacho Roma amekiandika na maneno ambayo Diamond Platnumz aliyazungumza kuhusiana na hii situation ambayo imezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii? Kila page ambayo ukipita sasa hivi ni majibizano kati ya Diamond Platnumz na watu wengine na mastaa wengine, the way ambavyo wamemuelewa Diamond Platnumz kitu ambacho amekisema. Una uhuru ku drop comment yako hapo chini na sita show love na wewe kwa jinsi ambavyo umeelewa. La kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update zote ambazo zinajili. Mimi niko hapa kukufikishia.